Oh, what a goal! ADI YUSUFF with an absolute screamer!
Amezaliwa Zanzibar miaka 23 iliyopita, akaondoka akiwa na umri wa mwaka mmoja. Sasa amerejea kuitumikia Taifa Stars.
Kushinda 1-0, so nilikuwa very proud and passport yangu sasa hivi naweza kucheza sasa hivi, so everything's sorted, so naweza kucheza Monday, so I'm looking forward to it.
Mwanzoni ilikuwa ngumu Mansfield Town kukuruhusu kuja Tanzania. Imekuwaje safari hiyo amekuachia?
Kwa sababu ilikuwa sasa hivi tunaenda promotion kwa sababu tupo 7th in the league, so tulikuwa kutaka kupanda, so ilikuwa tabu kuja kwa sababu kutaka kupanda, so sasa hivi nimemuomba kwa sababu nataka kucheza timu yangu taifa, so ameniruhusu.
Said Sudi, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tanga, anaeleza historia fupi ya ADI YUSUFF, na Abdalla Kibadeni Mputa anaeleza uwezo wa mchezaji huyo kwa namna alivyomuona mazoezini.
Na baba yake ameshawahi kucheza mpira katika klabu ya Coastal Union katika miaka 82, 83, 84, 85, then akaondoka akaenda nje. By that time akarudi tena akaoa Tanga na amezaliwa Abdillahi na mwenzake mdogo.
Mimi nasema mpira huu anaocheza yeye ni ule ambao watu tunafundisha kwenye academy. Ni anafanya vitendo sahihi. Sasa sijamuona tu kwenye kushindana labda na labda mnacheza 11 na side au 7 na side, kuona anachezaje, lakini mtazamo wa mwanzo umenionyesha kwamba amepata kitu kizuri.
Ujio wa Adi katika timu ya taifa unatoa matumaini gani?
Wa siku mbili kufanya mazoezi pamoja naye. Sasa hilo nafikiri itakuwa naye mchango wake kuona kwamba amemwonaje, lakini ukimwambia mtu yuko hivi yuko hivi haileti maana. Mimi nafikiri Mkwasa akirudi tutafanya mazoezi tena pamoja, wakichanganyika na wale, na imani kabisa ataridhika na anaweza akampa nafasi.
Taifa Stars imefufua matumaini ya kufuzu fainali za mataifa Afrika baada ya kuifunga Chad goli 1-0.
Nimetrain nao wachezaji wengine nafikiri jana na juzi, onekana wachezaji wazuri, so itakuwa good competition na nimesikia vitu vizuri na timu ya taifa, so I'm looking forward to playing, yeah.
Stars inarejea nchini Ijumaa hii na kuingia kambini kujiwinda na mechi ya marudio dhidi ya Chad itakayochezwa Jumatatu ya Pasaka katika uwanja wa Taifa.
Yusuf's onside. Oh, he looked offside to me. He looked well offside. He's into the area. He shoots and he scores! He scores! ADI YUSUFF drops it in the bottom right-hand corner. I tell you what, he looked offside to me.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.